Kwa hiyo tuko na aina mbalimbali za mahindi, lakini tunahakikisha kwamba angalau zinaweza kustahimili changamoto ya ukame, lakini pamoja na magonjwa. Kwa hiyo tunazo hizo mbegu ziko hapa na tumezipanda pia kule shambani kwetu kwa ajili ya asante sana, kwa ajili ya kuwawezesha wadau waweze kuona, waelewe kwamba tunachokisema hapa ni kweli tunakifanyia kazi na matokeo tunayaona.
Kule shambani tutaenda kutuonyesha.
Asante sana.
Sawa, bado tuko na mkurugenzi wa TARI hapa na bado tuko na tunaonyeshwa baadhi ya mazao ambao wanayasimamia, na hapa mbele yetu tunaona pia tuna ndugu yetu pale na tutatambulishwa ni nani aweze kutuelezea hili zao. Karibu sana mkurugenzi.
Tunaye Bibi Janet hapa, yeye yuko kitengo cha MTAMA, uwele pamoja na ulezi. Sasa nitampa yeye nafasi ili aweze kuongea zaidi kwamba nini kinafanyika hapa. Karibu.
Sawa, karibu sana dada.
Asante.
Ndio, kwa majina?
Kwa majina naitwa Janet Vincent Mwegalawa, ni mtafiti msaidizi kutoka TARI Ilonga. Nipo hapa katika maonyesho ya Nane Nane viwanja vya Morogoro kuonyesha teknolojia mbalimbali katika zao la MTAMA, ambapo hapa kwenye kitengo chetu tuna zao la uwele. Hapa tulipo tuna mbegu mbili za uwele. Hizi mbegu zote zinafaa kwa matumizi ya binadamu, ambapo tunaweza tukatumia kama lishe. Tuna aina ya kwanza ambayo inaitwa U15 au U15. Hii inatumika kwa matumizi mbalimbali, unaweza kutumia katika uji, katika kutengeneza togwa na pia hata mbege inafaa. Hapa tulipo tumekuja kuonyesha wakulima kwamba ulezi huu unastahimili maeneo gani. Ulezi unastahimili maeneo ambayo ni yana mvua chache, unafanya vizuri pia. Pia kuna aina ya pili ambayo inaitwa P224, na yenyewe pia sifa zake ni zile zile, lakini tofauti tu ni kwenye masuala ya kiasi cha mavuno na siku za kukaa shambani. Kuna aina ya pili katika kitengo chetu, tuna aina ya pili ambayo ni uwele. Uwele huu unaitwa Okoa. Hii ni mbegu ambayo imetolewa na watafiti kutoka TARI Ilonga pia. Uwele huu unatumika katika uji na matumizi mbalimbali ya ugali. Unafaa, upo vizuri.
Huu ni tofauti na huo lakini.
Yes, huu ni tofauti, uwele ni tofauti kabisa na ulezi. Sawa. Pia tukiachana na zao la uwele, tuna zao la MTAMA. Tuna mbegu nyingi za MTAMA ambazo zote zimezalishwa na watafiti kutoka TARI Ilonga. Tuna aina 7, lakini kwa hapa tunazo aina 5. Tuna aina ya kwanza ambayo inaitwa Masia. Mbegu hii, sifa kubwa ya MTAMA, wote unastahimili ukame, unastahimili magonjwa pia na visumbufu mbalimbali shambani. Hapa tulipo tumekuja kuonyesha wakulima namna bora ya kilimo bora cha MTAMA, jinsi gani wafanye ili waweze kupata mavuno mengi na yenye tija. Tumekuja kuwafundisha namna ya bora kwamba mbegu ipi ni bora ambayo inamfaa mkulima. Tunaenda mbegu ya Masia. Mbegu hii inatoa mavuno mengi sana tofauti na mbegu nyingine zote, na pia ina kiwango kikubwa sana cha starch, kiasi kwamba sasa hivi ipo sokoni, watu wa Breweries, watu wa Serengeti Breweries pamoja na TBL wanaitumia sana hii kwenye pombe kwa ajili ya kilaji.
Aina tatu za mpunga ambazo zinafaa mazingira tofauti aina tatu. Aina ya kwanza kuna mbegu ambayo inafaa katika mazingira ya mabondeni pamoja na umwagiliaji. Alafu aina ya pili kuna hizi hapa ambazo pia zinafaa kwenye mazingira ambayo ni ya miinuko, milimani, zinafanya vizuri. Alafu pia kuna mbegu ambayo pia inafaa katika mazingira ambayo yameathiriwa na chumvi chumvi pamoja na sehemu za magadi, lakini pia nazo zinafaa katika mazingira ya mabondeni au sehemu za umwagiliaji. Ndio.
Nashukuru sana Kasaidi na nadhani tutarudi tena na wewe brother yangu. Nashukuru sana. Mkurugenzi, mimi nimemalizana na Kasaidi, tuko kwenye zao la ndizi sasa. Na tunaona ndizi ziko safi kabisa.
Kabisa.
Karibu.
Asante. Tuna kama unavyoona ziko ndizi nzuri kabisa hapa, aina mbalimbali za ndizi, na hapa tuna mtaalamu wetu Bi Grace kutoka kule Arusha ambaye atatupitisha sasa tuweze kujua kwamba ni nini kinafanyika hapa kwenye hichi kitengo.
Tuko na dada yetu hapa. Tuna yeye ndio inasemekana ndo atatueleza haya mazao ya ndizi. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Grace Kindimba, ni mtafiti kutoka TARI Tengeru. Hapa tupo na teknolojia, tuko na teknolojia za migomba aina kama 4 ambazo zimeshasajiliwa. Ni jamii ya matoke au jamii ya Bukoba, ni ndizi laini. Ndizi hizi zinazaa sana, zina ukungu, inafikisha mikungu kilo 70, mingine kilo 40, ukitofautisha na zile aina zetu za kienyeji ambazo zinafikisha kilo 30 au kilo 20. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeamua kuleta hizi aina mpya ili kuweza kuwaelimisha wakulima kwamba tuna aina mpya Kuzitambulisha sokoni kwa ajili kwa wakulima ili waweze kuzilima kwa ajili ya biashara.
Sawa sawa. Na tunataka tufahamu zinastahimili kwenye hali gani?
Migomba hii inaweza kustahimili mikoa mbalimbali, inaweza kulimwa Kagera, kanda ya Ziwa, inaweza kulimwa Kilimanjaro na Arusha, Morogoro, Mbeya na Pwani.
Sawa sawa. Na inachukua muda gani mpaka kuweza kutumika labda kwenye masuala ya kula?
Kutoka tumepanda inategemea, kama ni Pwani inachukua miezi 8 mpaka 9 kubeba mkungu, lakini kama ni kanda ya kaskazini Kilimanjaro na Arusha au Mbeya inachukua miezi 12 mpaka imebeba mkungu.
Nashukuru sana. Mimi nadhani tutoke hapo tusogee kwenye zao la muhogo, na nadhani mkurugenzi ndo atatukaribisha hapa, kwa sababu tunaona sasa hivi tumefika kwenye zao la muhogo na tunaona waheshimiwa wako kule. Mkurugenzi, nataka utukaribishe kwa.
Nashukuru kama ambavyo tuliongea kule mwanzoni, tulisema tunashirikiana na wadau wetu mbalimbali. Sasa tuko na mdau hapa kutoka IITA, lakini hapa tuko kwenye kitengo ambacho kinajihusisha na uzalishaji wa mbegu bora kabisa zisizo na maradhi, lakini ndani ya muda mfupi unaweza kupata mbegu za kutosha kabisa. Unaona kuna mbegu ya muhogo hapa, lakini unaona kuna nanasi. Sasa niwape nafasi ili waweze kukupitisha, tuweze kujua kwamba nini kinafanyika katika kitengo hichi.
Sawa, unaweza ukanikaribisha kwa mmoja wao.
Karibu tafadhali utupe nini kinafanyika kwenye hichi kitengo cha uzalishaji mbegu hapa.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama taasisi ya kimataifa ya kilimo cha kitropiki IITA tunashirikiana na taasisi ya kilimo ya utafiti Tanzania TARI katika kituo cha utafiti cha Kibaha na vituo vingine, lakini pia tunashirikiana na wadau wenzetu MEDA na wakulima wazalishaji mbegu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu safi ambazo hazina maambukizi ya magonjwa ya batobato na michirizi ya kahawia.
Mimi nataka nianze hapa na unipe kidogo elimu na mtazamaji anayekuangalia aweze kupata elimu ya hili zao.
Hapa tuna teknolojia mbalimbali za uzalishaji mbegu, tuna teknolojia ya jicho moja, lakini pia tuna teknolojia ya SAH, lakini pia tuna teknolojia ya kipando kalamu. Hizi zote ni teknolojia ambazo zinahakikisha unaweza kuzalisha mbegu nyingi ndani ya muda mfupi na mbegu hizo zinaweza kumfikia mkulima kwa wakati. Lakini mwisho wa siku shambani tunapata vipando ambavyo viko vya aina hii.
Okay, mimi nataka sasa nifahamu, maana naona hapa kuna vitu vingi na nataka tu pia tupate kuwaelimisha Watanzania ambao wanatoa hivi ni nini, kwa sababu hata mimi nikiviangalia sifahamu.
Naomba nimkaribishe mwenzangu aweze kuelezea kwa upande wa maabara.
Okay. Karibu sana mheshimiwa, jitambulishe, unaitwa nani na tunataka tufahamu hivi vifaa ambavyo tunaviona.
Asante. Mimi naitwa Joseph Somboko, ni mtafiti kutoka TARI Kibaha. Hapa mbele yako ni mashine za utambuzi wa vimelea vya magonjwa kwa njia ya utambuzi wa vinasaba. Tunafahamu mazao yetu yanashambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo tunatumia hizi mbinu za kimaabara kutambua uwepo wa vimelea vya magonjwa katika level ya vinasaba. Kwa hivyo hizi mashine kazi zake ni utambuzi wa hivyo vimelea katika hatua ya vinasaba vyote kwa ujumla hivi.
Kwa hiyo hivi vyote ndo vipimo vyetu ambavyo vinatumika.
Hizi mashine na hivi vitendea kazi vya hizo mashine vya kuchanganyia kemikali mbalimbali.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana na nadhani tuelekee upande wa pili. Nashukuru sana. Tumetoka kwenye zao la muhogo na sasa hivi hapa tuko kwenye zao la miwa na viazi pia. Tuko na mtaalamu hapa ataenda kutuelezea kwa haraka haraka kidogo. Karibu sana mama.
Asante, nashukuru. Kwa jina naitwa Zainabu Liumba, natoka TARI Kibaha. Ndo tunafanya utafiti wa miwa na hizi ni baadhi ya mbegu za miwa ambazo zimefanyiwa utafiti. Hizi ni mbegu ambazo zinafanyiwa utafiti hapa Tanzania, lakini ambazo zinatoka nje. Lakini kuna hizi mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti na watafiti wa Tanzania, na hii ni mbegu yetu ya asili. Lakini pia kuna zile mbegu ambazo ni za juisi ya miwa au kwa ajili ya kutafuna. Kwa kawaida hizi zinakuwa ni mbegu ambazo ni nene na zinatoa maji mengi ambayo ndo yanasaidia kwa ajili ya kutengeneza juisi, na pia kiwango chake cha sukari kinakuwa ni kidogo. Na kwa nini tunakuja na utafiti wa miwa? Kwa sababu tunataka tuongeze idadi ya ajira, kwa sababu kuna vijana ambao wanamaliza vyuo, kuna kundi la kina mama ambao ndio wamekuwa waathirika wakubwa kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo huu utafiti wetu utasaidia sana katika kuongeza ajira kwa akina mama pamoja na vijana.
Sawa, tunaona hapa kuna zao la viazi. Tunaona kuna zao la viazi na katika mtu ambaye anaongoza kwa kupenda hivi viazi ni mimi hapa.
Nataka pia nifahamu ulimaji wake na taratibu gani mpaka zinafikia hapa.
Hizi ni mbegu za viazi na ni viazi lishe, na ukiziangalia vizuri utakuta kwamba hivi viazi ndani yake kuna kama aina fulani ya karoti, ni tofauti, ni kama karoti lakini iko tofauti kidogo na hii ambayo ni nyeupe. Na kikubwa zaidi ni kwamba hiki ni kiazi ambacho kina vitamin A, lakini hichi kina kiwango kikubwa cha wanga. Uzuri wa hiki kiazi, na kwa nini kinaitwa kiazi lishe, kwa sababu ndani yake kuna wanga wa kutosha, lakini pia kuna hiyo beta carotene ambayo ndani ya beta carotene tunapata vitamin A ambayo inasaidia katika ukuaji wa hasa watoto wadogo, akina mama wanaonyonyesha, wajawazito na wazee, lakini pia inaimarisha ngozi katika hii vitamin A.
Sawa sawa, nashukuru sana mamangu kwa muda wako.
Haya, asante, karibuni sana.